Wow, mtazamaji, niko na malikia wa muziki wa Injili nchini Tanzania, Rose Muhando.
Amen.
Uko vizuri kabisa.
Niko sawa.
Wow, safi sana.
Aha.
Bana, leo tumeshuhudia mmezindua tukio kubwa kabisa, mtoko wa Pasaka.
Mtoko wa Pasaka.
Watu wanatamani sasa kuweza kujua mpango ukoje na maandalizi sasa tukianzia leo day one.
Nataka kusema namna hii, kwanza tunamshukuru Mungu kwamba leo rasmi tumezindua mtoko wa Pasaka, lakini kama ulivyosikia tumeshirikiana na media mbalimbali ukiwepo nyie.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ehe, Wasafi wenyewe media kama watu ambao pekee wamelibeba hili tukio kwa ukubwa.
Ndio.
Lakini pia mmeona kuna wachungaji hapa, mitume na manabii wako hapa.
Yes.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Amen.
Lakini sana umeona waimbaji kama kina Joel Lwaga, kina Bella Kombo, kina nani wote wamekuwepo hapa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni furaha yetu sisi.
Kabisa kabisa. Ndio.
Lakini nia yetu na madhumuni ni kwamba sisi tunapolifanya hili tukio tunalifanya kwanza kabisa kuiambia dunia kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
Ndio.
Alafu jambo la pili tunakwenda kuvunja ile ngome na taswira mbaya kwenye jamii kwamba hawa hawafanyagi kitu pamoja. No, no, no. Na mpaka watu wakajiwekea majibu wenyewe kwamba hawa hawapendani, hawa wanasema, lakini haijawahi kutokea wala kuwaziana vibaya.
Sawa sawa.
Haijawahi kutokea isipokuwa kwa sababu watu hawakuona tumefanya kitu pamoja kama wanavyofanya watu wa secular, wakasema hapa lazima kuna walakini.
Ndio.
Lakini nataka kuadhirisha kwamba hapa hakuna walakini, na ndio maana tukakaa pamoja tukakusanya nguvu tukasema kwa pamoja tutoe kauli na dunia ijue, tusiweke watu kwenye maswali mengi.
Oh yeah. Ndio. Okay, sawa.
Yeah.
Okay, mchakato tunatamani tuweze kufahamu Christina Shusho yuko na huduma yake, uko na huduma yako.
Yeah.
Iliwachukua muda gani na mpaka mkaweza kuja kukutana namna hii na kutengeneza kitu cha pamoja?
Yaani wacha mimi nikwambie ukweli.
Ndio.
Kila mtu kweli alikuwa anaenda kivyake hivyo. Lakini siku moja meneja wangu akaniambia kwamba nataka nizungumze na Wasafi, nitafute redio ambayo itatusaidia kwanza. Alisema hivyo.
Sasa.
Toka tufanye miaka 20 ya Rose Muhando toka nimetoa Mteule wa Macho mpaka leo.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Baadaye akaniambia niko nimefika hapa kwenye nimefika hapa na marafiki zake wako hapo Wasafi. Wakazungumza zungumza, katika kuzungumza sema kwa nini msifanye tamasha? Baadaye mimi nikashangaa alipokuwa anazungumza hivyo, mwingine akasema kwamba hata Shusho ametupigia simu naye anataka kufanya tamasha. Tukaogopa. Akasema kweli, basi tukasema acha tufanye kitu kwa pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo tukafurahi sana, hivyo ndivyo tulivyokutana.
Sawa sawa.
Kabisa kabisa.
Wow, safi sana. Tunafahamu wakati tunamaliza mwaka jana 2022 kupokea 23 uliweza kuzindua albamu yako na tukaona huu ni mchakato ambao unaendelea sasa.
Yeah.
Tunaona kuelekea Pasaka kuna tukio jingine, wakati bado albamu ya moto ujue.
Yeah.
Sasa haya mambo yanakwendaje? Haya mambo yanakwendaje? Huku Pasaka, huku albamu Secret Agenda, mambo ni ya moto sana.
Secret Agenda. Mambo ya ni fire.
Yanakwenda.
Yanakwenda sana sana. Na hapa tuko tunafanya maandalizi ya nyimbo zangu nyingine. Nasema 2022 ilisha na mambo yake, sasa 2023 tatu tatu.
Ndio. Safi sana.
Ela.
Okay.
2023 tatu tatu.
Tatu tatu.
Hatupoi. Yaani hakuna kupoa. Nilimwambia Mungu, wacha nikutumikie madamu ulinitoa kwenye moto.
Ndio.
Hebu wacha nifanye kitu kwa nguvu.
Safi sana.
Kwa hiyo hiyo Pasaka kama unavyosikia kwamba tuna mtoko wa Pasaka. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 4 pale Mlimani City kuna tukio kubwa kama ile Pasaka mlivyoona tumezindua, lakini mikakati kwamba tunaenda kufanya ngoma moja na Christina Shusho.
Yes. Okay. Hiyo habari ya mjini.
Yes.
Sawa, na tukirudi kama miaka 4 hivi nyuma, kuna kipindi ulipita kwenye matatizo na of course ulikuwa nchini Kenya ukapata matibabu na ukarejea Tanzania ukiwa mzima.
Sana.
Yalitoka maneno mengi kwamba kuna waimbaji hawatoi support na wewe, yani hawana ushirikiano na wewe, na of course hata mwenyewe kuna mazingira ambayo ulikuwa unayaona mpaka ikawa inakupa ile uchungu na ugumu. Sasa hivi Rose tunamuona ni wa moto mpaka limetokea tukio la kushirikiana na Christina Shusho. Hebu tuzungumzie ule ushirikiano wa waimbaji wengine katika changamoto zako.
Sitaki kusema mengi sana katika hilo. Sitaki kuzungumza sana hilo, ila anasema hivi kwamba Biblia inasema kwamba ninyi mkinyamaza mawe yatapiga kelele.
Chochote. Amen.
Namshukuru Mungu aliinua mawe yakapiga kelele, yakafanya.
Ndio. Oh yes.
Hilo ndio namshukuru Mungu. Yeah.
Sawa, jambo la msingi sana. Collabo wewe na Christina Shusho, maandalizi yamekwisha kuanza?
Yeah. Yes, tumeshaanza. Tayari tumeshaanza.
Jiwe la moto.
Kabisa.
Asante. Na nataka nimalize pia na mwisho kwa sababu ni katika miongoni mwa makanisa kabla ya siku ya tukio utakapopita pia utapita ngome ya Yesu kwa kuhani Musa, ambapo nakumbuka mwaka juzi pia ulipata gari pale.
Amina. Yeah. Lazima. Yeah, lazima.
Hebu zungumza machache kwanza kabla hujatua kwenye ngome ya Yesu na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Mimi nataka kusema hivi, kwanza namshukuru Mungu.
Ndio.
Mimi husema kweli kama nilivyoambia watu kwamba mimi kwani Musa alikuwa hanijui wala mimi nilikuwa simjui. Kwa nini? Dhana ya watu wengi wanafikiri mimi nakaa Dar es Salaam basi nitakuwa najua wachungaji wengi.
Ndio.
Najua nakaa mbali sana, ni masaa 9 kutoka hapa mpaka Dodoma.
Yes.
Kwa hiyo ni ngumu sana kuwafahamu wachungaji wengi hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini ilitokea tu siku moja nilienda tu kuabudu pale, ilikuwa siku ya Christmas.
Ndio.
Nikaenda kuabudu pale. Ndipo ujumbe ulipotoka.
Sawa sawa.
Aliponiona akasema baadaye ibada akaniambia, Rose, Bwana ameniambia kuna jambo wakati nimesimama pale jukwani Yesu akanitokea akaniambia kuna jambo nifanye. Jambo gani? Akasema ukija ndo nitakwambia.
Sawa sawa.
Ilikuwa kabla Pasaka.
Oh yes.
Nani ya Christmas. Baadaye siku ile kafika akaniambia uje ile siku ya Christmas hata kama uko busy njoo asubuhi.
Ndio.
Nikaenda. Nilipofika ndo nikashangaa, nasema Bwana Yesu alinitokea akaniambia nikupe gari. Ukweli nimemshukuru Mungu sana. Hata mpaka sasa hivi nashangaa. Sio kwamba nimemzoea sana au kwamba ninamjua.
Ndio.
Ukweli nitakuwa muongo.
Yeah.
Lakini kwangu nikimuona naona ni miracle.
Oh yes.
Yes.
Tokea Mteule Uwe Macho mpaka Secret Agenda bado ni wa moto sana.
Mpaka leo, mpaka Secret Agenda.
Hongera sana katika hilo.
Amen. Asante.
Asante sana.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Amen, amen.
Amen.
Amen.